Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update mbalimbali ambazo zinaonekana kutrendi na kuzungumziwa sana mitandaoni. E bwana, iko hivi, tumetoka kuletea story ambayo inamhusu Diamond kulalamikiwa na Tiffah, au sio?
Yeah, okay.
Ya, ni taarifa ambayo tumeweza kukusanua asubuhi kabisa kwamba Tiffah bwana ameonekana kwenye mitandao ya kijamii akimlalamikia baba yake Diamond kwamba vipi bwana, mbona apokei simu zake na why hataki kupiga simu? Design kama mtoto akawa amemind hivi, au sio?
Ya kweli.
Hmm?
Kachukia.
Mtoto amemind yani why, yani unajua mpaka kuja kufikia stage kwamba mtoto anaonekana design kama kamind, maana yake ni kwamba labda amejaribu kupiga mara kumi kumi, unajua zile alafu simu haipokelewi, anajaribu kupiga mara nyingi nyingi, lakini baba hataki kupokea simu.
Alafu simu haipokelewi.
So Diamond ameona sio issue, sio vyema akiendelea kukaa kimya bila kumjibu mtoto wake, na sasa hivi ni kwamba ameweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, anaonekana kuomba samahani na kusema kwamba daja, jamani, kwa hiki ambacho kimetokea, mnaona kabisa hadi mtoto wangu anaonekana kulalamika.
Kilichotokea
By the way ni kwamba ameposti video ambayo tumekwisha kukuletea au hii hapo ambayo uniona hapo, ambapo mtoto alikuwa akilalamika kwamba why babake hataki kujibu wala kupokea simu zake. Akaandika kwamba imagine I couldn't call my angel last night because of the launch of Wasafi TV Big Sunday Live. Unaona? Sasa kwa kifupi anasema kwamba hebu jamani, hebu tafakari kwamba sikuweza hata kupokea au kupiga simu kwa mtoto wangu, kwa angel wangu, malaika wangu, kwa sababu ya usiku kulikuwa na ile walikuwa na launch ile Big Sunday Live.
simu. Ya, kwa sababu ya Wasafi TV BB, yeah.
Ni kipindi ambacho kimeanzishwa, lakini wengi wanasema mara hicho kipindi bwana wameiga BET.
Yeah. Wameiga BET. Yeah.
Ya, kuna wengine ambao wanasema sijui nini, lakini wanasema watu kwamba ukiiga alafu ukafaulu ni vizuri, na ukiiga na ukaongezea mbwembwe pia ni vizuri, kwa sababu usiige tu alafu kikabakia ni kitu kile kile tu, au sio?
Yeah, sana. Kweli. Kile kile inakuwa sawa.
So lazima uweke mbwembwe mbwembe fulani hivi. So anasema kwamba because of the launch of Wasafi TV, a Big Sunday Live, and see what I wake up with. Akaweka vimoji fulani vya kucheka, akasema kwamba Aki Princess Tiffah, wewe nakupenda sana mama yangu. Unaona kwamba Aki, I love you, Princess Tiffah my mama. Unaona sasa nakupokea simu akakuta video video za kutosha tu kwenye mitandao ya kijamii zina trend.
Kwa sababu akupokea simu alafu amkuja kuamka akuta ameshatumiwa video sasa za mtoto wake analalamika sasa.
Ndio maana anasema kwamba and see what I wake up with. Unaona, manake ameamka tu akakutana na hiyo video.
Ameamka tu na hizo taarifa za mtoto wake analalamika.
Anasema kwamba haki wewe Tiffah, nakupenda sana mamangu. Naona hapa Esma Platnumz akaja akaweka comment na kusema kwamba kiboko ya Chibu Dangote roho yake. Unajua mtoto huyu anapendwa sana?
Anapenda sana Diamond.
Pendwa mno na Diamond, shangazi zake, bibi yake, mama Dangote wanampenda sana, wanampenda kutokana tu na jinsi ambavyo mtoto alivyo sharp, mtoto ambavyo alivyo mcheshi, mtoto ambavyo alivyo makini, puff, yani wanasema wana ile bright brain, eh?
Ya kweli kabisa. Ya kweli. Ya okay.
Mtoto anawahi kuelewa mambo chap chap, unajua zile.
Mambo chap ya.
Huyu hapa Innoss'B. Innoss'B ni mshikaji wake sana Diamond, unajua.
Sana. Sasa hivi unajua toka ametoa ile ngoma Yope Remix mpaka sasa hivi wana ushikaji sana yani sana sana sana.
Eh? Yopo remix. Mshikaji wa karibu mno. Huyu dogo anaonekana kumkubali sana. Alafu najua Innoss'B ni mdogo sana, kadogo mno.
Mno sana.
So amesema kwamba akaja kuweka comment akasema kwamba she just wanna have an idea, kwamba yeye alikuwa anataka tu kujua kwamba nini ambacho kinaendelea huko mpaka usipokee simu zangu, unajua zile.
Unaendeleaje kwa unakaa unashindwa kupokea simu zangu.
Na hapa naona watu wengi wakaja wakasema kwamba naona hapa sasa Kifaransa watu huko Kongo huko
Walianza kumjibu Inox B. Yeah.
Unajua zile. Huyu hapa mwingine anasema kwamba hustling, ili ni tangazo jamani, so sina haja ya kusoma mimi tangazo hapa. Naona comment za watu hapo ni nyingi sana. Wengine wanasema kwamba cool, kuna mwingine akasema we love you Tiffah, kuna mwingine akasema kwamba mkuu, kuna mwingine akasema kwamba waue, kuna mwingine akasema kwamba queen. So inavyoonekana ni kwamba
Yeah.
babake Tiffah ambaye ni Diamond mwenyewe ameona sio vyema bwana, sio vyema kabisa mtoto kuonekana kulalamika alafu baba asimjibu.
Mwenyewe. Yeah.
Unaona, kuna mwingine akasema kwamba hiyo ni roho ya Mama Dangote na Simba mwenyewe, hiyo ni roho ya Mama Dangote na Simba mwenyewe.
Yeah, kweli.
Kuna mwingine akasema kwamba hakika roho yake jamani. Unaona, kuna mwingine akasema kwamba I say shangazi, anasema kwamba Esma, I say kishangazi chako kinaongea jamani, hongera sana. Unaona, wanampa kwamba anti yako bwana, shangazi mtu kwamba Esma kishangazi chako kinaongea kweli yani.
Wanampa hongera shangazi.
Kuna mwingine akasema kwamba Anasemaje huyu Esma kama unamuona anasema kwamba Esma kama anamuona akifika da Tiffah ashindwi mpiga vibao shoga yako Lokole kwa kumwangalia mama yake kila siku, mwambie ajipange labda asimkute Mbezi au Madale. Unaona
Kwa hapa wanaanza kumwaleti nani? Juma Lokole.
Wanaanza kumwaleti Juma Lokole, anasema kwamba kama anamuona tu akifika da Tiffah hashindwi kumpiga vibao Juma shogako Juma Lokole kwa kumwangalia mama yake kila siku, mwambie ajipange labda asimkute Mbezi au Madale. Kwamba Juma Lokole akionekana tu kumdili Zari
Kwa Juma Lokole jiandae kila siku kumuongelea.
atapigwa vibao na Tiffah kinoma.
Watakuja wamchambe mtu na mama yake. Tiffah na Zari.
Manake Tiffah anaonekana si haba, si haba katika swala zima la mdomo. Anaonekana dogo anaongea kweli yani. Kuna wengine akisema kwamba Tiffah is a boss baby.
Sana.
Kuna mwingine akisema kwamba she is really a boss. Kuna mwingine akisema kwamba haki Tiffah ni kama Taraji. Taraji huyu ni mtoto wa Esma, au sio?
Okay.
So anasema Tiffah ni kama vile Taraji. Kuna mwingine akisema kwamba Yuda utakuwa mpiga maharo kwa Princess Tiffah. Mpiga maharo maana yake ni? I don't know. Kuna mwingine akisema kwamba lazima Tiffah atunyoshe kwamba lazima atunyoshe mtu.
Kiswahili hicho. Atunyoshee mtu.
Inavyoonekana kwamba Diamond bwana lazima tu akae kwenye mstari.
Lazima atanyoka tu.
Yaani hata kama alikuwa hataki kuwasiliana na mtoto kwa hali hii, yani hata kama Zari akatisha mawasiliano, lakini sidhani kama mtoto anaweza kukubali tena warudi tena kwenye hali ya kutowasiliana na babake.
Lazima hali ya zamani ya kutokuwasiliana na babake. Kweli.
Ya, kuna mwingine akisema kwamba lazima Tiffah huyu amerudia. Kuna mwingine akisema kwamba hii familia si ya Nasibu Junior. Kuna mwingine akisema kwamba huyu ameandika Kifaransa sijui hapa. Kuna mwingine akisema kwamba sorry my future WCB boss lady. Huyu atakuja apewe ile WCB aisimamie.
Na sijajua kama Diamond
Akina Rayvanny wanaweza kawa chini ya uongozi wa Tiffah.
wakatoto kadogo kama kale watakapiga mabanzi.
Hamna sikana kuwa.
Unajua
Yaani mtu yoyote akikua akapata elimu nini akapewa bwana simamia kampuni, mimi babako nimeshazeeka.
huwezi kujua Diamond wanasema kwamba hivi huwezi kufanya muziki siku zote. Unaona kuna vitu vingine vya kufanya kwa sababu itafikia point utashindwa kuperform, kuimba, kupiga show wapi.
Yeah. Okay.
Yaani muziki hata kuimba sote imeshafanyaje? Imepotea. Kwa hiyo atakuwa anafanya labda issue zake zingine. Sawa, kwa sababu muziki upo damuni, anaweza ka lebo ikawepo, akawa anasimamia lakini yeye haimbi.
Okay.
Umeona? Labda kwa hivyo na mtoto anaweza kaambia
Okay. Kuna huyu hapa anasema kwamba call polisi. Apigie polisi.
kwamba babake apokee simu.
Apigie polisi tu. Kuna mwingine anasema kwamba piga kelele wewe. Kuna mwingine anasema kwamba kweli hapo haruki. Kuna mwingine anasema kwamba very true. Kuna mwingine akasema kwamba Yuda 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 continue yapping like hungry cockroach. Kuna mwingine anasema kwamba stop telling the truth. Kuna mwingine akasema kwamba I say kishangazi chako kinaongea jamani ka. Kuna mwingine akasema kwamba wakanjo. Na mwingine anasema kwamba aish lower voice dear. Kuna mwingine anasema kwamba roho ya Mama Dangote na Simba mwenyewe. Kuna mwingine akasema kwamba haipingiki hiyo. Kuna mwingine akasema kwamba hata mimi naona jamani. Kuna mwingine akasema kwamba kujishaua sasa, yani mboga mashauzi kweli kweli. Kuna mwingine akasema kwamba sawa Chibu. Kuna mwingine akasema kwamba sawa sawa Chibu. Kuna mwingine akasema kwamba I love the truth. Kuna mwingine naona hapa comment za watu aiseni nyingi sana.
Yeah.
Nyingi mno. Alafu wengi naona hapa design kama wanamtetea Tiffah, au sio?
Ya kweli.
Ya kwamba wana baba anazingua.
Anachokifanya babako anazingua bana, apokee simu.
Baba anazingua. So wengine tutasikia anasema piga polisi.
Apigie polisi kwamba kama baba kama apokee simu apige polisi.
Apige polisi, au sio? Apige polisi.
Ya kweli. Kwa hiyo
By the way ni kwamba Diamond ameona ni swala zuri na jambo jema. Unajua katoto hata kama ni kadogo lakini kanapolalamika alafu kaonekana kukajibu bwana nilikuwa na launch labda Wasafi TV kuna kipindi ambacho yani kanajisikia okay, baba ananikea, unajua zile.
kanajisikia. Diamond anasema nini? Unajua Diamond anasema nini? Diamond anafurahia sana matukio anayofanya mtoto wake. Alikuwa na uwezo wa kuongea naye na asiposti sisi tukajua, lakini kwa sababu anataka aonyeshe kama mtoto wake analalamikia kwa nini ampigi simu, anabidi aweke kwa watu wajue, sema mimi nalalamikia mtoto wangu, so ajue ile anavimba. Yaani alikuwa anasema akuta mtoto wake kanipigia, alafu akatuma labda kuna video zimesambaa, anampigia simu, mwanangu hivi na hivi aishi.
Mtoto wangu analalamika.
Sasa kuonyesha kama vile mimi mwanangu yani yeye yani anaongea analalamika yani.
Mwanangu kapiga, mwanangu analalamika.
Unajua ile fahari ile.
Ufali sana, ufali mno, au sio bwana?
Kweli.
Sisi tusiwe waongeaji sana. Weka comment yako hapo hivi chini na sisi tutapita nayo. Lakini kwa wewe mgeni ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu pendwa Together, basi ukifanya kusubscribe utakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia update mbalimbali ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Bwana, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia.